Ningepeana pole sana kwa watu ambao walipigia Ruto kura. Kama wewe ni mmoja wao ambao ulipigia Ruto kura na nyumba yako inaingia maji, iingie kabisa, kwa sababu wewe ndiye ulijitakia. Kwa hiyo ni pole sana. Hata kabla sijaingia kwa mada, hii ndio utawala ambao umekuja. Mvua mingi imekuja inapeleka watu, inaua watu. Tena kipunga kinakuja kwa siku ya kwanza Kenya tangu Ruto aingie kwa kiti. Hii ni utawala wa Farao. Kwa sababu nakumbuka Farao wakati alikuwa mtawala, utawala wake ulikuwa unaangamiza, unatesa wananchi. Haikuwa utawala mzuri. Kwa hiyo poleni sana kwa wale ambao walimpigia Ruto kura.
I get lawyer.
Nikiingia kwa mada,
Our lawyer.
wacha nianze na Western. Unajua kwa Biblia tulikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Najua mnamjua. Wakati walikuwa wanataka mfalme, baba alikuwa anapeleka watoto wa vifua, wale magaidi ndio alikuwa anapeleka waende sasa, ndio sasa kingpin. Yaani wao wafalme. Lakini mafuta ilikataa kutiririka. Akapeleka mpaka wote magaidi wote wakaisha. Mafuta haikutiririka. Wakasema ya kwamba, wakamwambia kuna mwingine, akasema kuna kingine kapole tu hako sasa, hata hakana maneno, kanachunga ng'ombe kule. Wakasema enda leta yeye. Wakati walimwekea mafuta ilitiririka. Na huyu ndio Mudavadi wapendwa. Mnasikia?
Ha?
Huyu ndio Mudavadi sasa.
Kwa hivyo Kenya ni Biblia. Kenya ni Biblia.
Huyu ndio Mudavadi ambaye anaenda kuongoza hii Kenya.
Kenya ni Biblia.
Na huyu ndio Mudavadi ambaye anaenda kuweka Waluhya pamoja. Wacha wale ambao mnasema Mudavadi hakuna kitu amefanyia Waluhya. Ukiangalia nikikuuliza Natembeya.
Wale
Tangu akuwe kwa serikali ameingiza Waluhya gani hapo? Kwa polisi.
wengi.
Wapi? Mimi nimeingia.
Wewe ni mzee.
Nimesema aje ningekuwa hapo.
Bwana wewe
Mimi ningekuwa hapo.
Maswali.
Uliza swali bwana.
Ndugu yangu,
sema mzee, ndugu yako.
pale mwanzo wakati nilikuwa na kuona ulikuwa mwendani wa William Samoei Ruto, lakini leo hii unanishangaza sana ukimpinga mpaka na kuambia Wakenya poleni. Imekuwaje mpaka leo hii umefika kuambia Wakenya poleni?
Ametendewa, ametendwa.
Swali yangu ni je, umeanza vizuri ukisema kwa Biblia kulikuwa na watoto ambao walikuwa wanatakikana wamiminiwa mafuta.
Yes.
Wale wakubwa wote wakamiminiwa mafuta ikakataa.
Yeah.
Yule mdogo ndiye alileta akamiminikiwa. Kwa watu wote unaangalia, si ni George peke yake ndio mtoto mdogo mwenye anaweza miminiwa mafuta?
Yes, alafu Kenya pia si Biblia.
Hapana, hapana. Unajua wale wenye mnasema ya kwamba wanaenda mbele, hao ni vichwa ngumu. Unasikia? Hao ni vichwa ngumu. Haka kalikuwa kapole Kenya kana maneno. Na hii swali la pili nimesema nimekuwa na support Ruto. I think hao watu watakujibu kwa sababu mimi sijawahi penda Ruto.
Na Kenya si Biblia.
Sijawahi support Ruto mimi.
Kenya si Biblia.
Kwa sababu tangu Ruto aingie hapo, kwanza mimi ndio nimeteseka zaidi. Nimeteseka sana wapendwa, hata saa hii sina namna. Hii ni utawala ambao hata wale ambao walipigia Ruto kura ni kama mlikuja kuniangamiza. Mmemaliza mimi na naongea tu, lakini mimi mliniua kitambo. So huyu mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, na mimi nawaambia for free ya kwamba mpende msipende, hata bila kura yako wewe ambao unapinga Mudavadi, Mudavadi ndiye anaenda kuwa president wa Kenya hii after Ruto. Hakuna mtu mwingine. Na ukiangalia Mudavadi akisimama anaweza kupigia kura na Mkikuyu, atapigia kura na kila mtu.
Na kabila gani ingine?
Mudavadi ako na rekodi mzuri.
Kikuyu. Bwana hajai simama.
Ako na rekodi mzuri.
Alisimama akapata 400.
Wakati alisimama, sikia niwaambie, nataka niwaambie. Wakati alisimama Mudavadi alifeli kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka kichwa huko yote huko Western kabisa.
Sasa hii hajaweka.
Sasa ametoka huko.
Sasa hii hajatoa.
Raila hayuko sasa kwa siasa. Unasikia? Raila hayuko saa hii.
Kwa
Sasa saa hii Mudavadi yako na nafasi mzuri. Na walio wote naambia kwamba Raila yuko sahi, Raila sasa ametoka.
Raila ameenda wapi? Ameretire.
Raila yuko sahi.
Ameretire.
Ameretire.
Na si rika yako wewe bado unapiga siasa Jacaranda.
Hapana. Hapana, mimi bado mdogo. Mimi hata mimi ni rika ya Ruto. Hata Ruto ni mkubwa kwangu, anashinda na miaka 2. Unasikia? Mimi bado kijana. Kwa sababu kama Ruto ni kijana, simesema Ruto ni kijana. Na mimi Ruto ananishinda. Mimi bado ni kijana. Kwa hivyo Waluhya wenzangu naambia kwamba sisi mumeangalia sana hii Kenya mahali imeenda. Sisi tumekuwa tunataka tutembee na Waluhya na kitu kimoja, mahali tunaweka kura tuweke pamoja. Watu ambao wanaitwa Wabukusu wanajitenga. Unanisikia? Wanajitenga. Tunaambia kwamba twende hapa. Wanasema hapana, ni huku. Sasa ndio mnasema tutembee pamoja. Mshindwe kabisa. Hakuna siku yenye mtatuambia tu, sasa ati sasa mnakuja, ati sasa mnasema mnataka Natembeya, ati sasa mnataka mlete vita yenu, mnataka mtuingize pale. Na sisi tuliambia kwamba hii serikali ni mbaya, hamkusikia. Mkapiga nini UDA kura. Eh? Alafu yule ambaye alipewa Ruto uongozi alikuwa ni Mbukusu. Chebukati ni nani? Sasa saa hii ndio mnatuambia kwamba sisi kwanza tunasikia uchungu. Wale ambao tulipigia Raila kura na nyinyi Wabukusu ambao mlipea Ruto kura, tunasikiaje? Kwa hivyo mdanganye watu wengine. Natembeya, mimi nitakwambia kwamba wewe kuja mpole. Wewe juzi juzi tu ndio umeingia. Na usidhania kwamba utakuja tu hivi na kuenda tu hivi na kukuja kuwa kingpin wa Waluhya. Mpaka uchunguze vizuri. Eh? Kwanza muelewane kwanza na Wetangula, kwa sababu Wetangula bado ako hapo, hamuelewani na yeye. Wetangula mnapigana. Sasa kama hamjaelewana ndio mkuje, ndio mtuambie tutaelekea njia gani, sisi tutafuata aje. Kwa hivyo hiyo nayo mimi nakata. Mimi nasema kwamba Waluhya mtu asiwadanganye. Mudavadi yako karibu na jikoni. Mudavadi amekaa karibu na jikoni. Alafu mnataka msukume mtu mwenye ako mbali mnamleta. Eh? Mudavadi yako karibu na jikoni, sasa yeye ni kukalia tu chakula na kuanza kugawiwa nyinyi. Alafu mtaanza kusema Mudavadi, Mudavadi, Mudavadi hakuna kitu amefanya. Eh? Mimi nataka kuambia kwamba uongozi sio lazima uwe jambazi ama uwe gaidi ndio uwe kiongozi. Unajua nyinyi Waluhya wengine mnataka muone mtu akienda kupigana, akienda kupigana, akienda kupigana ndio mnasema huyo ndio kiongozi. Uongozi na kujanga kwa njia mbalimbali. Mnanielewa? Uongozi na kujanga kwa njia mbalimbali. Wacha nienda kwa hii mada nyingine ya Sakaja. Sakaja sisi ndio tumpigia kura. Watu wa Nairobi wote ndio walipigia Sakaja kura. Haswa Azimio ndio ziliweka Sakaja pale. Kura za Azimio ndio ziliweka Sakaja pale. So Sakaja akikuja kufanyia watu wa Azimio kazi kuna shida gani? Hata Sakaja mwenyewe anajua. Kwa sababu kama zingekuwa tu kura za UDA peke yake zingeweka Sakaja mahali pale. Na mkumbuke kwamba tulikuwa na Mkikuyu pale, eh? Na mnajua vile Wakikuyu wanajipenda. Mkikuyu atakataa kupigia mtu wake kura apigie mtu mwingine. So kama hazingekuwa kura za Azimio yote kwa jumla, Sakaja angekuwa pale. Mtu angekuwa pale ni ule mtu ambaye alikuwa amesimama kwa Azimio ambaye alikuwa ni ule Mkikuyu. Ndio angeshinda. Lakini watu walipigia Sakaja kura na ni Azimio ndio iliweka Sakaja mahali pale. So Sakaja akifanya kazi anafanyia kazi wa Kenya. Na mimi naambia Sakaja, wewe fanya kazi, sisi tuko nyuma yako. Fanya kazi, sisi tuko nyuma yako. Usitichotishwe, tuko nyuma yako. Kwa sababu wewe tunajua kwamba unacheza bila mwenyewe unajua. Usijaribu kufanya kazi bila Gachagua anafanya. Bila Gachagua anaenda anaambia watu wake, unajua mimi mliniweka pale nikuje kwa defend. Hapana, wewe ni governor wa Nairobi mzima. Wewe sio governor wa UDA. Na ukiangalia, ukitaka kufanya vizuri Sakaja, wewe endelea, kwa sababu sasa hapo ndio kura zako zitakuja. Next year atakuwa wewe pia, kwa sababu kura zako utakuwa umeziweka kwa kikapu kimoja. Na nikimalizia nasema kwamba Sakaja, wewe fanya kazi vile unafanya hivyo, na usiende kusikiliza ati sasa advice kutoka kwa watu wa UDA, kwa sababu watu wa UDA hawana idea mzuri.
Sakaja ndio nasema Sakaja ni mtu wa idea, lakini usiwahi sikiliza hiyo ni advice ya watu wako, kwa sababu wale watu watakupotosha. Kwa sababu niangalia Kimani Ichung'wah akiongea akisema Raila anashutumu Raila, anasema ya kwamba umeongea vibaya, wakati Raila alisema kwamba wale watu ambao wanahamishwa inafaa wapelekwe mahali, sio wanahamishwa tu. Kimani Ichung'wah anasema Raila usiingilie. Yaani hii ni serikali ambayo inataka mwananchi ukifinywa mtu mwingine asikutetee. Ufinywe tu, ufinywe tu mpaka ukufe. Hii ndio serikali ambayo tuko. So Sakaja, ukifuata serikali kama hiyo, wewe cheza kama wewe. Wewe cheza na miguu mbili. Cheza na miguu mbili, mguu mwingine kaa huku, mwingine kaa huku. Hapo utafanya vizuri na ukumbatie watu wako. Mbarikiwe.